Naam, hello ladies and gentlemen and welcome back to Jibamba TV. My name is Majoka Music. Naam, welcome. Ladies and gentlemen, kuna habari ya hivi sasa ambayo tunazidi kupokea, habari concerning the brand ya Dem wa Facebook, habari na ambayo imeweza kuleta memories mingi, habari na ambazo imeweza sisi kuanza kufikiria mambo ambayo yangefanyika mbele ama mambo ambayo tunayotarajia kutokana na maisha ya Dem wa Facebook. Naam. Ladies and gentlemen, jana kuna show ya kina mkurugenzi na kina Butita ambayo walikuwa imewekwa. Oh my God. Huku na huko Dem wa Facebook aliweza kualikwa, wasanii wengi waliweza kualikwa pale, ikiwemo kina Butita walikuwa pale wengi, kina mkurugenzi walikuwa kweli, kina Felisto walikuwa pale, kulikuwa na kina Baite, watu walikuwa wengi, macelebrity walikuwa wengi sana pale, ladies and gentlemen. Sasa kuna hii story ambayo imeweza kuzuka sasa hii online, kuna hii story ambayo sasa hivi watu wanazidi kuzungumza sana online concerning Dem wa Facebook kwa pia pale, ladies and gentlemen. Sasa wakati na ambapo Dem wa Facebook aliweza kuonekana pale, Dem wa Facebook aliweza kuonekana pale akiwa amevalia nguo na ambayo ilitumika wakati wa homecoming ceremony yake huko upande wa wapi? Huko wakati alikuwa upande wa Kitale. Ladies and gentlemen, Dem wa Facebook aliweza kuandamana pale akiwa pamoja na huyu habibi wake, huyu hamama ama habwana wake ambaye mnamuitanga Swings Mauno. Sasa hii nguo imeweza kuzua watu maneno mengi, wakasema kuwa mbona Swings Mauno akaandamana Dem wa Facebook na Dem wa Facebook akavaa ile nguo. Inasemekana kuwa hii nguo ilikuwa ni nguo na ambayo Dem wa Facebook alitumia wakati wa homecoming ceremony akiwa na Oga Obinna. Ladies and gentlemen, watu wametarajia sana, walitarajia Oga Obinna aonekane pale, maybe akiwa pia amevaa nguo kama ile ambayo alikuwa ina match na hiyo wakati ile la homecoming ceremony, jambo na ambalo Oga Obinna hakumanage na hakufanya. Oga Obinna angefanya kitu kama hiyo sasa hivi Dem wa Facebook na Oga Obinna ingekuwa top trending story Kenya hii. Naam. Ladies and gentlemen, tuliingia pale comment section, watu pale wanaongea na watu pale wanazidi kucomment wakisema kuwa hii nguo imetufanya kukumbuka mbali, hii nguo imetufanya tukumbuke mapenzi yako na Oga Obinna, hii nguo imetufanya tukumbuke mambo makubwa tuliokuwa tukitarajia ufanye na Oga Obinna, lakini shetani akaingilia kati na karibu vitu. Sasa hivi ladies and gentlemen, watu pale wanazidi kucomment wakisema kuwa wanaomba sana Mungu azidi kupigania Dem wa Facebook na azidi kufungua njia zake na Oga Obinna, hao watu warudi pamoja tupee show, ladies and gentlemen. Apart from that story, tuliweza kuona pale manager wa Dem wa Facebook ambaye ni mpya kwa jina la Omar. Kwa sababu kuna leaked information tuliyoweza kuona juzi, Oga Obinna mwenyewe akiona Dem wa Facebook kumwambia kuwa aache kufanya kazi na manager ambaye ana catch feelings, who was Andrew Wiko ama Mwiko. Andrew Mwiko alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na catch feelings na baadaye baadaye Dem wa Facebook aliweza kujiuzulu na akachukua manager mwingine ambaye ni Omar. Omar kama mjui ni mtu na ambaye aliweza kuorganize event ya wedding ya Dem wa Facebook. Nakumbuka Omar aliweza bado kusimamia vitu ya Facebook, amesimamia brands za Facebook mingi sana, including Ready Movers, including Mambo na Safari, hizo endorsement mingi mingi ni Omar na ameorganize. So as we speak right now, tuliweza kuona jana jana Omar akiandamana na Swings Mauno pale na Dem wa Facebook pale. Watu wakaanza kucomment wakasema kuwa Omar is doing lead job, Omar is doing what? Yaani Omar ameweza kumanage Dem wa Facebook just in a few days, but already tumeona steps ambayo Dem wa Facebook ameweza kumove on. Kama vile tumeweza kuona Dem wa Facebook ameenda kuhamesha hama tayari na ameenda nyumba safi. Dem wa Facebook sasa ni brand ambassador wa kampuni karibu mbili imeongezeka. Dem wa Facebook sasa ameanza kuleta outfit nyingine kali sana. In most cases tumezoea Dem wa Facebook kwa ile picha yake ya ukienyeji, si ndio? Hiyo ndio ilimleta town, na ile nguo yake dera, hiyo ndio ilimleta town. Ama venye tumeweza kuona Dem wa Facebook akiact kama mama, ana act kama kienyeji, akiwa pale main KTN mshamba na act kama kienyeji. Wakati na ambapo Dem wa Facebook mwenyewe siku yake ya kwanza kukwenda pale Churchill Show akiwa wale maeneo ya Kakamega, wakati na ambapo sisi tuliweza kujua Dem wa Facebook hiyo siku ya kwanza, Dem wa Facebook alikuwa amevaa kama kienyeji. Jambo na ambalo watu waliweza kukuja na kaanza kutroll Dem wa Facebook, wakaanza kusema ona venye unavaa kama kienyeji, hujui kupika makeup, hujui kufanya nini, bila kujua hii ndio inamleta soko ama hii ndio inafanya ana trend, anazidi kupata fan base.
Lakini Mungu ni nani? The more you troll the person, the more the person gets, anapata ile umaarufu na kusonga mbele. Leo hii tukizungumza, dem wa Facebook jana amekuwa na outfit kali sana, outfit ambayo watu wameweza kupiga nduru, watu wamesema I wish Oga Obinna angekuwa hapo. Ladies and gentlemen, hiyo outfit ingekuwa safi sana, ama Oga Obinna ingekuwa hapo, mambo ingechemuka. Kwa sababu wakati na ambapo dem wa Facebook mwenyewe aliweza kushare pale Instagram akisema kuwa atakuwa na show, watu already wakaanza kucomment wakisema kuwa we expect Oga Obinna there. So sasa hivi tukiongea, mafans wa Oga Obinna ama mafans wa dem wa Facebook wameanza kubeg Oga Obinna, wanasema please Oga Obinna arudiane na dem wa Facebook. Na tuliweza kuona juzi alleged information ikisemekana kuwa Oga Obinna hii season 2 ya Ombea ambayo inakuja on Wednesday, we are expecting Oga Obinna kuwe hapo. Jambo na ambalo hatujui kama itafanyika. Tunaomba sana, kwa sababu kuna information ambayo tuliweza kusikia Oga Obinna akisema mahali kuwa dem wa Facebook, what contributed dem wa Facebook to move away from the weekly show, it was ex-girlfriend Liz Kawela. Lakini jinsi ambavyo Liz Kawela ametoka, jinsi na ambavyo hao managers pia ambao wametoka, ambao Oga Obinna aliweza kusema 1 2 3 concerning wao wametoka. So right now we are expecting Oga Obinna ajoin Ombea. Because Oga Obinna aliweza kusema siku moja kuwa when you look at Zabe and look at Ombea, it's just one thing. Ni kama tu ni mtu mmoja na apply hapo, kwa sababu vitu vinapigwa ni moja, character development ni moja, kila kitu ni moja, lakini wale actors tu ndio wako different. Zabe ni Oga Obinna na Katela, alafu Ombea ni Swings Mauna sana sana na dem wa Facebook. So as we talk, we are expecting Oga Obinna to join dem wa Facebook on Ombea, and then watu wameweza kurate wakasema kuwa hiyo nguo ambayo dem wa Facebook aliweza kuvaa jana imeleta a lot of reaction, imeleta wao kurudisha akili yao nyuma, imewafanya roho imedundadunda, wanataka Oga Obinna. My God, Oga Obinna place huko jamani, tutusikize kama mafans wa dem wa Facebook. Hmm? Ladies and gentlemen, ni story ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari, ni story ambayo watu sasa wanazungumzia. Kila mtu akiona dem wa Facebook amepost na hiyo nguo, mademu watu wanalia, wanasema kuwa where's Oga Obinna, where's Oga Obinna, where's Oga Obinna? So ladies and gentlemen, ni hayo tu ndo mambo ambayo tunaona ina trend mtandaoni. Wacha tuzidi kufanya utafiti, tunarudi pia in the next video, na alafu nitakuwa narudi na story ambayo ni mpya, ni story ambayo nataka tuchombee mambo mbili tatu hapo, tuone mambo yanakwenda namna gani. I'm your co-host Majoka Music kama kawa, tukutane to the next video. Bye bye. Bye bye.